Inayokusanya vijana, wazee pamoja na watu wa rika la kati katika kutekeleza shughuli zao. Kwa upande wa wizara, nadhani tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali yetu kwa kuweza kutupatia viwanja hivi, na naamini kwamba kwa kupatikana kwa viwanja hivi sisi wanamichezo tumepata faraja kubwa sana ya kuweza kuondosha matatizo tuliokuwa nayo katika miundombinu ya michezo. Ni imani yangu kwamba viwanja hivi tutaendelea kuvitunza kama kawaida yetu Wazanzibari, kama tunavyotunza viwanja vingine ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwa upande wa basketball, nakumbuka kwamba viwanja vikubwa kwa sasa vinavyotumika ni kiwanja hichi kilichokuwepo Gymkhana na kile kilichokuwepo pale Maisara, na pia na kuna kiwanja kimoja kiko pale katikati darajani ambacho hakitumiki ipasavyo kutokana na kuzongeka kwa shughuli mbalimbali. Ni imani yangu kwa kupatikana kiwanja hichi hapa kwamba tutaweza kukitunza na kukiendeleza vizuri sana. Na kwa upande wa viwanja vya mpira wa miguu, ni imani yangu vile vile kwamba tutaendelea kuvitunza kwa sababu tumepata ukombozi mkubwa wa kuweza sasa Zanzibar kuwa na viwanja vitatu vya kimataifa ikiwemo hichi cha Mau, Amaan Stadium pamoja na Gombani Stadium. Kwa msingi huo ni kwamba tutaweza kuendesha shughuli zetu za michezo ya mpira wa miguu kwa ufanisi zaidi na pia kuendeleza vipaji vya vijana wetu tuliokuwa nao ili waweze kutumia vipaji vyao vizuri baada ya ligi yetu kuu ambayo ilikuwa ikichezwa maeneo mbalimbali. Naamini kwamba tutapata nafuu kidogo kwa kuanza kutumia viwanja hivi pale ambapo itapokuwa tayari kutumika kwa ligi kuu. Viwanja hivi kama wanamichezo mnavyoviona kwamba vimejengwa kwa lengo la kunufaisha jamii, kwa lengo la kuburudisha jamii, kwa lengo la kuistarehesha jamii na kwa lengo pia kuipa afya ya jamii. Hivyo tunatakiwa tuendelee kuvitunza kama nilivyotangulia kusema, japokuwa inawezekana sana ikawa kwa mtazamo wetu tukaona kwamba viwanja vyetu hivi kwa baadhi ya watu wanasema vina mapungufu baadhi, lakini mapungufu ambayo mengi yaliyotajwa yanatokana na tabia zetu. Moja, ukisema ukuta mfupi kwamba watu watachungulia nje, pahala pashazibu wanachungulia, wanatafuta nini? Maanake hiyo ni tabia. Kwa hivyo ni vyema tukazingatia pia usalama wa hapa tulipo. Tunaposema ukuta mfupi tumeutizama kwa kutizama nje, lakini hatujatizama tukipata tatizo kutoka ndani kwenda nje. Kwa msingi huo, wizara itaangalia, itapokea na maoni kuangalia jinsi gani tunaweza kwenda nalo hilo. La pili, suala lililotajwa kwamba viwanja hivi labda kwamba havina sehemu za kuweka waya wa kuzuia washabiki. Hiyo peke yake ni kwamba kujitia ila kwamba sisi wenyewe hatuwezi kutunza utaratibu. Suala la kuweka waya, baadhi ya nchi zinafanya hivyo. Kuna nchi ligi zao zipo katika muundo huo, nchi kama Argentina, nchi zote zilizokuwa Amerika Kusini baadhi yake zinafanya, lakini mimi naamini Wazanzibari ni wastaarabu na wala hawana ujinga au upumbavu huo kwamba litapofungwa goli kwamba watu wote ndio waingie uwanjani. Hata hivyo, kwa kuzingatia baadhi ya maoni tuliokuwa tumeyapata kutoka kwa wadau, wizara yangu itaendelea kutekeleza pamoja na kurekebisha yale maeneo ambayo tunayoona kwamba yanaweza kufanyiwa marekebisho hayo. Uwanja umejengwa kwa msaada wa watu wa China na umejengwa kwa mujibu wa mahitaji tuliyoyahitaji kwa wakati huo. Ni sisi tuliotaka viwanja hivi viwili, na sisi ndio tuliotaka uwanja wa basketball, na sisi ndio tuliotaka holi la tennis, na sisi ndio tuliotaka sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa msingi huo, Utapomsikia mtu anakwambia kwamba uwanja huu hauna majukwaa makubwa au hauna majukwaa mengi, ingebidi lazima tu sacrifice au tujitoe muhanga, tuache kiwanja kimoja ili tupate majukwaa makubwa. Lakini kwa hichi tulichokuwa nacho, si kiwanja kidogo, ni kiwanja kizuri tukikitumia vyema, na naamini imani yangu kwamba viwanja hivi tutavitumia vyema. Mwisho, naomba niwaombe tena Wazanzibari wote kwa jumla, wana michezo na wananchi, tuutunze au tuvitunze viwanja hivi ili viweze kusaidia vizazi vyetu vya leo na vya kesho. Uwanja tuliokuta sisi ambao tuliutumia takriban mpaka miaka ya 2000 labda na sita au na saba kwa ufanisi wake, uwanja wa Mao, na sasa hivi kwa muda wa miaka 9 inakaribia au 10 haujatumika, unaanza kutumika leo. Naamini tokeo ulivyotumika miaka hiyo ya 1945 ulitunzwa, ndio maana tukaukuta. Ni sawasawa na uwanja wa Amani ambao umejengwa wakati wengi wetu tukiwa wadogo au hatujazaliwa, lakini pia nao tumeukuta. Kwa hivyo na sisi ni vyema tukakitunza kiwanja hichi ili tuweze vizazi vinavyokuja na wenzetu marefari wetu wale na wachezaji hawa ambao leo wanaweka historia ya kuanza kutumia uwanja huu pamoja na wenzetu wa basketball, kwamba wanamichezo wote waweze kukuta uwanja huu. Kipekee kabisa nimshukuru tena Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa moyo wake mkubwa sana aliojitolea sana katika sekta mbalimbali za kiuchumi, za kijamii na za kisiasa katika kuzimarisha kwenye nchi yetu hii, na hatimaye nchi yetu iko katika amani, utulivu pamoja na umoja na kupelekea wananchi wote kuwa taifa moja. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mwisho nikushukuruni wanamichezo nyote mliohudhuria hapa leo, na pia niwashukuru wananchi wote waliohudhuria hapa leo, na pia niwashukuru sana watendaji wenzangu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Balozi Ali Karume pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Lulu Msham. Kwa ujumla wao tunawapongeza sana, na ni imani yetu kwamba viwanja hivi tutavitunza kwa kushirikiana pamoja na wanamichezo, na vitakuwa ni viwanja vya michezo ya kitaifa na kimataifa, na hakitokuwa kiwanja ambacho kinatumika katika kumnufaisha mtu au kunufaisha timu peke yake. Maana yangu ni kwamba kiwanja hichi hakitokuwa cha chama fulani, lakini kitakuwa ni kiwanja ambacho kinachotumika kwa michezo wakati stahiki, kwa michezo ambayo inatambuliwa na association na kwa michezo ambayo serikali itaona kwa wakati huo kuna haja ya kutumika kwenye uwanja huu. Natoa wito kwa wanamichezo na wananchi mbalimbali kutotuma barua za maombi ya michezo ambayo haina mtazamo na ligi husika ya mchezo husika. Kwa mfano, watu pale ambapo wanapotuma maombi ya kutaka kucheza mechi eti walioa na waliokuwa hawajaoa. Mechi kama hizi uwanja huu hazitofanyika. Uwanja huu uta accommodate timu zetu za taifa, timu zetu zinazowakilisha taifa, vijana wetu wa Central League kama watakuwa na program, wana mashindano, watu wetu wa basketball kucheza ligi yao, pamoja na michezo mingine yoyote, na pamoja michezo yote ambayo itashirikisha aidha mashirika au taasisi zozote ambazo serikali kupitia wizara itaona kuna haja ya kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana tena wanamichezo na wananchi wote, na nasema uwanja huu tayari ulizinduliwa zamani tarehe 3 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mwezi wa Januari. Leo tunachokifanya ni kwamba kuanza kutumia rasmi na utaendelea kutumika kwa mujibu wa taratibu zilizokuwepo.